Shikilia mguu wangu, viungo vyangu, biashara yangu. Mimi sio mimi. Mimi sio mimi. Sema mimi ni lazima. Ni mali ya Yesu. Ni mali ya Yesu. Sema kama msingeweza kumshika Yesu, hamtanishika tena mimi. Sema Yesu, ingilia hili. Angalia, sema nione Bwana. Nione Bwana. Yesu, toa uchafu katika mwili wangu. Wewe ndio mwenye mwili. Toa kansa, UTI, malaria, typhoid kwenye mwili wangu, mishipa kuuma, kichwa kuuma. Sema Yesu, Yesu, nione, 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 nione. Naposema akuone, kama umeweka imani, anaenda kuona na biashara yako iliyokuwa haiendi. Anaenda kuona famasi yako, saluni yako, mama ntilie yako, promotion ya kazini, anaona faili lako. Sema mwana wa Daudi, nione mimi. Nimekuja wa kwanza. Naomba kuoga damu yako. Mimi ni wa kwanza leo. Nimewahi na kusihi. Sema nione. Nione mwana wa Daudi. Nione yule Daudi. Sema chochote kile kilichokuwa kiboko au kizuia au kufunga maisha yangu, kuinuka kwangu, kung'aa kwangu, kuchomoka kwangu, kuchomoza kwangu. Sema Isaya 60 mstari wa kwanza. Ongea kama unamuona yule jamaa, mwambie mstari wa kwanza. Unasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuzukia. Mwambie najidai sasa hilo. Alafu utukufu wa Bwana eti umenizunguka. Mwambie jamani, yeye anayekalia matendo yangu ya nyuma ya giza, magonjwa yangu, maumivu yangu, mwambie anajipotezea muda. Nuru imeshanizukia ambaye ni Yesu. Sema mwili wangu wote umejaa nuru. Anasema na mataifa yote yataiona nuru yangu mimi saizi, kwa kuwa nitakuwa nimeitwa na Bwana. Isaya 61 mstari wa kwanza inasema Roho wa Bwana iko juu yangu. Mwambie never, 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 never shetani kunisogelea. Roho wa Bwana iko juu yangu. Mwambie kiburi nilicho nacho na mapepo haya na hii msukosuko. Mwambie mpaka anacheka. Anasema Roho wa Bwana iko juu yangu, kwa kuwa Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, vipofu waone, viziwi wasikie, bubu wanene, viwete na vilema watembee. Ina maana biashara yangu iweze kutembea, shughuli zangu ziweze kutembea, karama yangu iweze kutembea, miradi yangu ianze kutembea, ndoa yangu ianze kutembea, famasi yangu ianze kutembea, shughuli zangu zianze kutembea, karama yangu itembee, specialist yangu itembee. Sema shetani achia. Unaionaje hiyo? Unaionaje hiyo? Aliye juu yako unajua ni nani? Anasema Roho wa Baba yuko juu yako. Mimi bwana nikutana tena mtu mjini anatembea yuko hivi, nitampiga tairi ya gari. Nataka mtu saizi kuanzia leo wakati Mtume Paulo natembea tu na yale tunakaa nayo kwa kujiamini. Unaambia mimi sitaki. Nasema kuanzia leo si Joyce yuko babani. Nitaba wewe Emmanuel tu sasa toka ujinga huko. Mimi nataka nitakapokutana na mtu akasema Mtume Paulo saizi. Kwanza usikize. Mimi nikiwa ndani mwenu na baba yangu atakuwa ndani mwenu, nanyi mtakuwa ndani mwangu. Wewe nani kwanza mpaka ni Mungu tayari. Sasa wale utembee. Mimi ni mzee, hata kama mzee Python ni mzee, lakini utembee. Ardhi imekanyaga. Ardhi unatembea. Kwa hiyo unasema kwamba kwa sababu ujielewe. Kwa kwamba una mamlaka Ya kukanyaga nge na sasa wale tembee nyoka sasa kwacha nyoka. Tembea kama mtu kanisa Mtume Paulo. Sasa unapokuwa unatembea tu kama kuchoma kanataka tu kwenye mguu sasa nina mambo ya kukanyaga nyie. Mnapoteza muda tu. Mimi nina Mungu ndani mwangu. Nina Roho wa Mungu ndani mwangu. Nina Yesu ndani mwangu. Nina uwezo wa Mungu ndani mwangu. Kana nichoma lakini najua kwamba ninayo mamlaka. Kazi ya shetani ni kwamba uogope. Tumbo limenguruma, nacheka anasema hapana, tumbo sio la kwangu. Karoti, usema mwanangu, unacheka tumbo kwa mwisho mwisho tumbo. Wakorintho wa kwanza 6:19 imesema kwanza mmeazimu. Sasa wewe tumbo utajijua, mimi naenda kazini. Ibunda baba, Ibunda. Kuna shida. Biblia inasema katika waraka Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Ni neno simple tu. Ni neno la imani. Neno la kusoma Efeso 6:16. Kuna maneno mazuri pale. Ni neno la imani linaloweza kuizima mishale ya moto ya yule adui. Sawa? Efeso 6:16. Na kwa Petro 5. Kwa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 nasema, nanyi mnalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Mimi nasema hivi, kwenda jeshini niko kwa polisi Moshi kumenisaidia kumjua Mungu zaidi. Nilikuwa si Mungu kwa nini alikuwa ananipitisha sehemu zote hizo. Kumbe jeshini ukisema chacha kafanya kusema mimi naumwa. Kale kafanya kanafurahi zaidi. Unauma nini kichwa? Anasema gonga mti. Mimi naumwa kichwa, gonga mti. Unanikomea? Hapana hapana. Unagonga mti baadaye unashangaa umepitiza kwa umepona. Kumbe hiyo kwa kufundisha nini? Hata kwa Yesu. Anasema ni neno la imani litakayozima mishale ya moto ya yule adui. Sasa mimi kipara nasikia mkono umeshtuka kidogo. Kwanza mkono sio kwangu. You support wengine. Unapoingia tena unaanza kuamini kwamba mimi nimeshapona. Unauma huko huko kule. Kule. Devota mtume Yesu, unaona kama mtume. Kwa sababu we are moving with them. Mnajua hicho? Tutatembea nao. Kabisa tunataka nini? Yani tutatembea nao. Nao tunatembea kwa hicho. Wanacheka. Jicho jicho. Wanakuwa wanajua. Nataka nikwambie, Yesu hajasema bye bye. Yesu hakuaga.
Amina.
Ukienda kanisa wakwambia hakuna miujiza tena, hakuna uponyaji, hakuna nini, waambie Yesu waliaga. Sisi wa kwetu Yohana 14:18 inasema nitakuwa nanyi mpaka utimilifu, sitawacha yatima naja kwenu. Sasa Yesu hajai kuaga. Hakuna mstari. Mwambie mchungaji au bishop, hebu onyesha mstari ambao Yesu alisema kwa heri jamani, mimi naenda zetu sitawaona. Mwambie kanisa lako linadanganya. Yesu akusema bye bye. Akusema nini?
Bye bye.
Ni Yesu tu alisema nitakuwa pamoja nanyi. Hata Mtume Muhammad alisema tumeyamaliza yote haya, lakini muangalie Nabii Isa. Ndiye aliyesema sitawaacha. Yesu Kristo wa Nazareti. Unaionaje hiyo injili? Sasa watu tembea hivi. Mwalimu, mguu unauma. Neno umepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka unatupa wapi? Unaikanyaga inapouma, wewe unaenda kukanyaga tu. Aliyepewa mamlaka ataonekana.
Amina.
Sema mwana wa Daudi. Kuna aliyeuma biashara yangu. Kuna aliyeng'ang'ania faili langu. Mimi nashangaa. Naona promotion hii hapa. Promotion ya biashara yangu. Promotion ya mauzo yangu. Apartment zangu. Kiwanja changu. Lakini naona mkono unazubazubaa pale. Unazuia. Sasa yawezekana nimekuwa kwenye ndoto. Nimekunywa kwa jirani. Au ameniuzia kitu. Alichoniuzia kuna vitu ameweka. Nikala, nikameza, nikanywa. Maisha yangu yako hivi tena. Nimepata pepo la aibu, pepo la kuharibikiwa. Ninapotaka kuinuka naibiwa. Ninapotaka kuinuka napoteza. Pepo la kupoteza. Napokea hela. Tolea Mungu wangu fungu la 10. Simuibii, lakini nikitaka kwenda mbele narudi nyuma.
Hapa lazima Yesu ujidhihirishe. Yohana 14:21 ulisema mtu akishika amri zangu mimi na Baba. Tena angalia Bwana Yesu, ukisema wewe peke yako, umesema na Baba mtakuja kwangu na kujidhihirisha. Hebu jidhihirishe mwana wa Daudi. Sema jidhihirishe, jidhihirishe. Wewe uliyemponya mifupa yule kijana, wewe uliyemponya yule kijana mifupa, ndio ingilie biashara yangu, faili langu iliyokandamizwa, karama yangu iliyokandamizwa, afya yangu iliyokandamizwa, maendeleo yangu aliyokandamiza, milango yangu iliyofungwa. Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati. Sema chochote kile kilicho mwilini mwangu, onyesha wivu wako, onyesha wivu wako, onyesha wivu wako. Angalia, sema nakikusanya, nakikusanya kiu chafu, kiu ya kutenda dhambi, kiu ya kukataliwa, kiu ya magonjwa. Hii nyumba yako Yesu napandisha, hii ni hekalu lako Bwana. Michango yote ile, mizimu yote ile, uchawi wote ule, gesi, vidonda vya tumbo, sema jina la Yesu na nguvu. Sema jidhihirishe. Aya, sema natapika vyote kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo hapo, kamata kwenye koo. Kuunganishwa. Unajua nini? Inapokuwa bado muunganishwa, unaweza kuwa kimya, lakini nasikia mawasiliano bado yapo. Eh? Na nasikia unayo mawasiliano sasa hivi. Unayo mawasiliano. Bado tumeunganishwa. Ili tunachoenda kutenda kitende katika ulimwengu wa kiroho chenye nguvu, chenye uwezo, chenye mamlaka, chenye uweza. Sema mwili wangu wewe, nimeshakujua unanidanganya tu na maumivu na magonjwa na misukosuko na mateso. Kumbe wewe nimeazimwa. Nisikie kichomi, nisikie maumivu, nisikie kuwashwa, sitakujali tena. Kumbe nimeazimwa. Kwanza tembea kwanza nisikie furaha. Kwa hiyo sasa usinisumbue tena. Miguu inayouma uma usinisumbue tena. Tumbo linalouma uma, mwambie kumbe nimeazima. Sasa cha kuazima cha nini mimi? Ni mali ya Yesu. Tembea tembea hapa. Wewe zunguka tu, sema kumbe nimeazima. Sina haja ya kuumia wala kusononeka. Mwili unawasha. Kichwa achia Bwana. Wewe kichwa achia. Gusa mgongo, wewe mgongo Bwana. Mimi sio kwako. Mimi jina Yesu na nguvu. Kwenye mishipa, kwenye misuli, kwenye kizazi, kwenye kitovu. Sema mmeniunga ninyi wachawi. Kitovu changu na wachawi. Kitovu changu na wachawi. Sema nakata huo mnyororo. Vyovyote vile vichafu. Haya anamtapika, kamata kwenye koo tena, kamata kwenye koo. Pepo la maharibifu. Pepo la uharibifu. Roho ya kutozaa, wamefunga kizazi. Sema wewe kizazi, funguka. Wewe kizazi, funguka. Mirija, zibuka. Out, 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 out. Come out. Sema nina mamlaka nimepewa sasa hivi ya kila roho kunitii, kila uchawi kunitii, kila mizimu kunitii. Sema nimekamata kuliko hapa. Itapike vyote vilivyonifunga, nilivyokunywa, nilivyomeza. Kamata kwenye koo tena. Sema flush out. Flush out. Asthma, asthma, hernia, UTI, typhoid, uchawi, kubana kifua, kifua, achia kifua changu wachawi. Oh, sema achia kifua changu, achia kifua changu, achia kifua changu, achia kifua changu, achia. Tapika, tapika, tapika makohozi hayo. Tapika Kamata kama weka mkono kwenye kifua hapo. Weka mkono kwenye kifua. Weka mkono, mkono huu ni wa Bwana Yesu. Angalia, sema mkono huu ni wa Bwana Yesu. Kila kibaya kwenye mwili wangu hakitakaa tena. Yesu pindua walipopanda wao. Kama sema moyo wangu pona, nazibuka vyote vichafu vitoke. Kamata kwenye moyo, kamata kwenye moyo unauma. Jina la Yesu na nguvu. Sema ulituma neno lake likaponya, utuma neno lake likatufungua. Sema leo nimefunguliwa na nimepona. Kwa hiyo moyo wenye matatizo, moyo unauma, figo, mapafu, kuoshwa mwili, sema sumu zote nazikusanya, sumu zote nazikusanya. Sema napona kwa jina la Yesu, natapika kwa jina la Yesu. Sumu ya damu, sumu kwenye damu, sumu kwenye damu, sumu kwenye damu. Sema disappear, disappear. Sumu ya kwenye damu potea, sumu ya tumboni potea. Sema natapika sasa. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, sumu yote ikusanywe itolewe nje. Moyo uachie sumu iliyokaa kwenye mfuko wa kizazi, inayokula mayai, inayokula mayai, iliyoshikilia kizazi, iwe ni nyoka imejificha mle. Mkono wa Mungu unaitoa. Mkono wa Mungu unatoa hiyo nyoka. Mkono wa Mungu unatoa hiyo nyoka. Unatoa hiyo nyoka. Walichopanda kwenye matumbo yetu kinatolewa kwa jina la Yesu. Kila walichopanda kibaya kwenye kichwa huko na uchawi wao. Angalia, sema na tapika kwa jina la Yesu. Na wameshikilia hapa. Unaondolewa. Uchawi wa mama mkwe unaondolewa. Uchawi wa mama mzazi unaondolewa. Uchawi wa baba unaondolewa. Uchawi wote ule unaondolewa. Ha! Ha! Uchawi uliopewa na baba au mama wa kambo au mama mzazi amekupa uchawi au jirani, wote huo uchawi na ufosi nje sasa hivi. Osha damu yangu yote, osha damu yangu yote, osha figo yangu, osha ini, osha mapafu. Roho Mtakatifu nitembelee, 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 nitembelee. Sema wameniuma kwenye wachawi, wachawi. Sema natoka kwenye uchawi. Toka, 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 toka kwenye wachawi. Unamwona binti aliyesema alikuwa anapewa madawa afanye, angalia anapogaragara pale. Sema natoka kwenye uchawi. Angalia, amsha mkono hivi. Angalia mkono. Unaamini sio mkono wako, ni mkono wa Yesu. Mkono utakasika, mkono wa kibali. Angalia, sema magonjwa yote bye bye. Mikosi bye bye. Nuksi bye bye. Maumivu bye bye. Sema kuanzia leo mimi ni mpya. Vyote bye bye. Kutofanikiwa bye bye. Kutoendelea bye bye.
Hapa Kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.